Guys, welcome back again to the Original East Media, na kama kawaida mimi ni Kawi. Na basi wapenzi wa Bunge, kama ni mara yako ya kwanza kuwa hapa, basi nakusihi usubscribe na usisahau kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote punde tu tunapowaletea. Haya basi, kwa siku ya leo nataka nimwongelee
Cecy ambaye ndio mke mdogo wa Lukamba.
Dhihirisha ule msemo wa adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzake. I'm surprised that this girl upon kujifanya eti yuko intelligent, sijui yeye ni msomi, yani kujifanya kiherehere kiherehere kama mkojo wa asubuhi, nayo maringo yote, akakubali kuolewa mke wa pili. Sawa, tukakubali. Kwanza akaslim from Christianity to Muslim. It's okay, no problem. Eh? Lakini alafu at the beginning huyu msichana alikuwa anajifanya like yeye ndio mwenye kuonewa, yani she was pretending like mke mkubwa ndo mbaya, yeye ndiye anaonewa. Yani alikuwa anajifanya mpole, in short alikuwa anajifanya mpole, hata haezi mfanya inzi chochote, yani she can't do anything. Eh? Alikuwa anajifanya yeye ni mpole, yeye ndio mwenye kuonewa. So mke mkubwa, she's wicked. That is the picture she brought to us. But ukifuatilia kidogo kidogo ulikuwa unamuona pia na yeye anatupa vijembe nini nini, which you can understand kwa nini Shu alikuwa yuko sad na alikuwa anatupa vijembe all the time. Of course, if somebody steals your husband you're going to be annoyed. Hiyo ni kawaida. Na ingekuwa ni fair kama huyu mke mdogo angejinyamazia tu, because she is the one who came to spoil the family. Eh? It doesn't matter whether the religion allows. Mwanamke naturally ameumbwa kuwa mwenye wivu. So anyway, to cut the story short, huyu msichana amefanyiwa interview barabarani, yani anacheka, anasema thank God I don't have to share him. Yani thank God, yani anafurahia mwenzake ameachwa, in short. I'm really surprised. And actually she was laughing and she's calling God, thank God. No, don't call the name of God. Shame on you. Yani, I don't know. Yani, I saw the video and I was like, what? Is she serious? Thank God I'm not sharing. Like, come on, girl. You stole the man from somebody and now you're saying, thank God. Thank God for what? Thank God for your wickedness? Or thank God for what? Wewe ndio umeiba mke wa, sorry, wewe ndio umeiba bwana wao wenyewe. Alafu unaanza kusema thank God I don't have to share him. Hey, shame on you. Kweli, ndio maanake Mungu kakunyima kila kitu. Viguu ndio hivyo. Hakuna matiti, hakuna tako, hakuna miguu, nothing, nothing, nothing. Mungu alikuwa anajua the kind of heart you have. Ndiye akakunyima. Maanake imagine wewe angekupa matako. Na venye wanaume wa Afrika wanapenda matako, si ungevunja nyumba za wenyewe nyingi sana before hata upate kuolewa. Ungekuwa umeharibu ndoa za watu karibia zote. Eh? Mungu akakunyima kila kitu sababu ya roho yako mbaya. Sorry guys, simchambi, lakini me I was not happy for her to come out and start saying there thank God. Thank God for what? Wewe umeingilia familia wenyewe. Kwanza hapo kuna mtoto in question. And then you come to in front of camera unaanza kuboast, thank God I don't have to share him. Just listen to her.
Tu unajua sijui mambo ya zamu, unakuta ile kipindi kwa sasa kuna zamana, sasa hivi hakuna zamu yoyote. Sasa kipindi kwa kuna zamu, unakuta mtu shaka naye mshazoeana, afu anakwambia leo sirudi, naenda kule, si siku tatu. Inaboa yani, kwa inanikata, lakini thanks God. Sasa tunaongea nini? Tuongee nini? No, kikipatikana kitu cha mimi na yeye kuongea tunaongea, ila kisipopatikana hatuongei. That's it.
Yani sijui alikuwa amevutavuta za asubuhi ama ilikuwa ni nini, yani so embarrassing. How can you come and start saying thank God mwenzako ameachwa? Ehe. Tena unacheka. Wirklich?
Seriously. Yaani unacheka kabisa. Usijali. Video ndio hizi tunaziupload ndio uone. Eh? Hazitaenda mahali. So tutakukumbusha when that time comes. When the time comes tutakukumbusha. Ndio ukumbuke. Wewe na wewe ukiachwa. Maanake vile vile umemuiba kwa wenyewe, hivyo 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 ataibua kutoka kwa mikono yako. Maanake is not okay. Tupesa twako utoto wa kudanga unamlisha huyo Lukamba, ndivyo tunakufanya ukue ujifanye mkiherehere kama mfuko wa shati. Eh? Front front. No. Tutakukumbusha na si kubaya. We are waiting. It doesn't matter how long it will take. We will see. Eh? Mwenyewe ndio wewe huyo umekauka kama aliyeshikwa na spana, ameshikwa na shock ya stima. Umekaukiana. Ngoja tu tunakuangalia. Ngoja tu tunakuangalia. Kikiumana tuko hapa tukukumbushe dada. Yaani bampa tu bampa. Tuko hapa tukukumbushe kikiumana. Yaani I will be the first one to remind you because mimi sipendi, maybe especially when a kid is involved, mimi sipendi mtu akiingilia family za watu. When children are involved, I hate it. I hate it when people come to intrude into people's family. Na hata kama dini ina allow, ukweli uliingililia, then why you didn't try and live well with the other wife? You should have understood her. Wewe ndio umekuja kwa territory yake, unampokonya mume wake, so it's normal that she's annoyed and she's angry. Yeah? But hukujaribu kujifanya like we ni mpole. Ulikuja like we ndio utaondoka na uniache hapa. Na ni ukweli imetendeka, ameondoka amekuacha, but tupo hapa tutakumbusha. Tutakukumbusha na wewe ukiachwa. Unakuja mbele za kamera unaweza kusema thank God. Don't mention the word God. Usimuite Mungu in your devilish act. Unamuita Mungu kwa mambo yako mabaya. Don't call on the name of God. Please, unachafua jina la Mwenyezi Mungu. And God is not happy at all. Simsemei, but he is not happy. And he will come with these miraculous ways. Eh? I'm not preaching. I just like telling the truth. So, anyway, wabunge, ingekuwa ni wewe mtu ameolewa mke wa pili na akakunyakulia mume, ungefanyaje? Would you have just kept quiet? Ungekubali tu uondoke hivi hivi ama ungemwagia tindikali? Hivi akimwagiwa tindikali huyu itakuwaje? Na tayari ndo hivyo hali ya hewa ilivyo. Haya, anyway, toeni maoni yenu, na kama ndio mara yako ya kwanza kuko hapa, kama nilivyosema hapo mwanzoni, please do subscribe, na usisahau kuweka on notification yako, na msisahau kucomment, kulike, hata kushare. Tukutaneni wakati mwingine. Mimi na sign out, kwa herini.